Nani anaweza kunisomea vizuri kabisa? Unajua kusoma na wenyewe ni kipawa. Ni karama kabisa, yani mtu ana si kwamba wajui, yani karama ni kama kuongea. Kuna mtu anajua kuongea wakiwa wawili, lakini wakiwa 10 anaambia acha bwana hiyo kitu. Unaona mimi ninavyoongea hivi, kuna mahali ukiniambia kuzungumza utacheka mpaka ufe. Siwezi kuzungumza kabisa. Lakini kuna mtu yani unajua unaposoma unatakiwa uwe unasoma kama mtu anayeeleza, anayeongea. Na nikizungumza hivi watu wengi waga wanaogopa. Sio unasema aliposhuka katika ule mlima wa nani? Unapoteza issue. Sema amina. Nani anaweza kufanya hiyo karama nzuri hiyo? Yani nzuri. Nzuri kabisa. Amesimama. Yaani kuna namna yani. Kuna mtu akikusomea mpaka unasikia yani neno linaendelea kutiririka. Basi Bwana akashuka katika ule mlima akaonekana. Malaika Bwana akaonekana. Yaani inaendelea. Na kuna mwingine akikusomea basi Bwana Yesu Kristo, yani unaona anaeleza ya maandiko au ya kwake. Sasa tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Zoezi la kwanza mimi ni kujifunza kusoma kwa watu wengi. Nilikuwa napenda hiyo. Akisema nani anasoma, nanyosha mkono mimi. Najitahidi, alafu naenda nyumbani na kwa nasoma na ya, ni zoezi, yani si kwamba hujui, unajua, lakini sasa ile. Karibu. 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Maneno yangu machache sana leo. Alafu ninataka Mungu aonekane juu yako. Shuka kwako, sema amen. Bwana ashuke kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, kwenye mwili wako. Bwana akuletee jeshi kubwa la malaika likulinde. Bwana afanye mabadiliko katika historia yako. Kila mtu aseme amen kubwa. Amen. Hata kama unaogopa sema amen. Hata kama una wasiwasi sema amen. Nisome msomaji.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli,
Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
hapakuwa na mafunuo dhahiri.
hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Ikawa wakati huo
Ikawa wakati huo,
Eli alipokuwa amelala mahali pake,
wakati Eli amelala mahali pake,
tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka,
macho yake yalikuwa yameanza kupofuka
hata asiweze kuona,
hata asiweze kuona.
na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Nyosha makofi yaeleweke hapa. Nyosha makofi, nyosha. Jamani, nasema nyosha makofi yaeleweke. Mungu ilikuwa bado haijazimika.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Ilikuwa bado haijazimika.
Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana,
Alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, yani kanisani.
palipokuwa na sanduku la Mungu.
Hapo palikuwa na sanduku la Mungu.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli,
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli,
naye akasema, mimi hapa.
akasema mimi hapa.
Akamwendea Eli kwa haraka,
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema baba, nimekuja.
akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Nasikia sauti yako ikiniita.
Akasema, sikukuita, nenda kalale tena.
Akasema sijakuita, nenda kalale tena.
Naye akaenda akalala tena.
Akaenda akalala tena.
Bwana akaita mara ya pili,
Akaita tena Bwana mara ya pili, Samueli, Samueli.
Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli,
Akaondoka akamwendea tena Eli, akasema mimi hapa, maana umeniita.
akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita
Akasema sijakuita mwanangu, nenda kalale tena.
mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Samueli alikuwa Kuwa hamjui Bwana bado hajajua Bwana wa majeshi yukoje. Hebu piga makofi Bwana. Neno kama hili utakiwa kukunja uso. Yaani hata kama uso wako umekunja tangu nyumbani, unajua kuna mtu mwingine kutoka nyumbani yuko hivyo hivyo. Sijui ni ukungu umekutana nao barabarani. Hapo unatakiwa kukunjuka hivi. Kunjuka hivi. Hebu mwangalie jirani yako amekunjuka au amekunjamana?
Naomba nirudie mstari wa 7.
Hebu rudia.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Alikuwa hamjui Bwana bado. Lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Mstari wa 8. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu,
Akamwita Samuel mara ya tatu.
naye akaondoka akamwendea Eli
Akamwendea tena Eli.
akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akasema, mimi hapa Baba, umeniita.
Ndipo Eli akatambua ya kwamba Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto.
Eli akajua huyu bwana, huyu mtoto anaitwa na baba yangu aliye mbinguni. Sasa akampa maagizo, akamwambia, hebu soma.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita useme, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Akamwambia Samuel, nenda ukalale, itakuwa akikuita mtajibu tu, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hey. Hivi kuna watu hapa leo wamejiandaa kabisa. Umejiandaa kiroho au kimwili? Mwingine anasema kimwili na kiroho. Malizia hiyo.
Mstari wa 11. No, mstari wa 10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli, Samueli.
Samuel. Samuel, Samuel.
Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli
Bwana akamwambia Samuel, nitatenda tendo katika Israeli.
ambalo kila atakayesikia
Atakayelisikia hiyo tendo nalo kutenda,
masikio yake yatamwasha.
masikio yake yatawasha. Unashindaje kupiga makofi? Hebu rudia.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samuel,
angalia, nitatenda tendo katika Israeli
nitatenda tendo katika Israeli.
ambalo kila atakayesikia
Jamani, kila atakayelisikia hilo masikio yake yatawasha.
masikio yake yatamwasha.
Ngoja nikwambie, na mimi leo nasikia kukwambia Bwana anatenda jambo, atakayesikia masikio yatawasha. Yeah, sema amina. Wewe sema amina. Nakwambia tunajitosheleza, sema amina.
Yes.
Sisi hatuli vuguvugu wala hatuli kiporo.
Amen. Amen.
Tunakula chakula kilichopikwa sasa hivi. Malizia, kuna kitu ukimalizia tu tunachana na yote.
Mstari wa 12. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli
Siku hiyo nitayatimiza maneno yote niliyoyasema juu ya Eli.
katika habari.
Ngoja nikuulize, ungependa Bwana atimize maneno aliyosema juu ya Dominika? Ungependa Bwana atimize maneno yake juu yako? Hey.
Narudia tena. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake,
Katika habari za nyumba yake,
tangu mwanzo hata mwisho.
tangu mwanzo hata mwisho,
Kwa maana nimemwambia ya kwamba
nimemwambia ya kwamba
nitaihukumu nyumba yake milele
nitaihukumu nyumba yake milele
kwa ajili ya ule uovu alioujua,
kwa ule uovu alioujua, kwa kuwa
kwa kuwa wanawe walijiletea laana
walileta laana
Wala yeye hakuwazuia.
Wala yeye hakuwazuia.
Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli,
Nimeapa juu ya nyumba ya Eli,
ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli,
uovu wa nyumba ya Eli. Anayeambiwa ni nabii apeleke taarifa. Sema amina. Na mimi nataka nikwambie wale waovu wote waliofanya uovu wote juu ya nyumba yako, juu ya nyumba yako, juu ya nyumba yako wewe, kila aliyekufanyia mabaya moto unamwakia.
Yes.
Kila aliyekunenea mabaya moto unamwakia. Kila aliyejipanga na mabaya moto unamwakia.
Yes.
Kila anayehangaika na maisha yako wewe. Ukimalizia kuna nini? Malizia. Endelea tu.
Naomba nirudie 14. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafishika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Na Samueli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana.
Akalala hata asubuhi, Akaifungua milango ya nyumba ya Bwana.
Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo.
Akaogopa kumwambia Eli maono hayo. Basi sasa sikiliza, sijui tuendelee, kuna vitu vingi vimekaa humo. Hii imebeba ukurasa mkubwa. Kuna vitu vinakuja. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nitasema sehemu tatu tu zitatosha. Sehemu tatu. Naomba uishie hapo. Niguse mahali tatu. Sikiliza, Eli, Samuel alilelewa kwa Eli. Yaani huyu nabii ambaye anakuja kupewa taarifa amelelewa kwa Eli. Eli ndiye amemlea. Sema amina. Na huyu Samuel ni mtoto wa ahadi. Mama yake alisema akizaliwa atamtoa sadaka. Sema amina. Wapendwa, tuko pamoja? Sasa analelewa, lakini analelewa mahali ambako hapako sawa. Yaani kuna watu katika hapo mahali hapo wanakwenda kinyume. Na hii itupe leo kutembea na hii wingu. Sema amina. Kwamba Mungu atupe neema tuhakikishe kila tuliye naye katika hii madhabahu amesimama vyema kumpendeza Mungu aliye hai. Unaweza kusema amina kubwa? Unaweza kusema amina kubwa? Sasa Samueli baada ya kuwa amekuwa, Mungu, Biblia imeandikwa taa ya Mungu ilikuwa bado haijazimika. Nikienda sana inaenda kugusa imani za watu. Kuna imani ukienda sana unaenda kusogelea huko. Wao wanahukumu huduma nyingine, lakini huduma zao na zenyewe ni totolo. Anza kusema kanisa hayo, huduma hizo. Nitaka nisiende huko sana. Sema amina. Lakini ujumbe huu unafundisha hapo kwamba alilelewa hapo, lakini hapo madhabahuni, hapo walipomlea palikuwa pana shida. Sasa Mungu anamwambia sitapaacha, mwambie Eli. Kuna madhabahu zimetulea kabla hatujasimama kwenye huduma za kinabii. Sema amina. Tulitokea kwenye madhabahu, tulitokea kwenye huduma, lakini Mungu anarudi kutuambia mna sababu ya kuambia mapungufu yaliyoko katika madhabahu hizo, ili wapate neema ya kuendana na kusudi la nani? La Mungu. Lakini sio sehemu yangu, na mimi nitaka leo nisifanye ibada ndefu sana, nitaka nifanye fupi, kwa sababu leo nimepewa maombi sana, na ni ibada ambayo tutasimama katika ufunuo wa tofauti siku ya leo. Kwa sihitaji kwenda sana upande huo. Sema amina. Lakini Biblia inasema taa, wakati mambo yanaendelea, kuna taa ilikuwa bado inawaka. Lakini Eli anaamshwa. Naomba urudie kusoma huo mstari wa kwanza. Eli anaamshwa. Eli hajui ya kwamba Mungu anamuita. Anasikia sauti inamwambia Samueli, Samueli. Samueli anapoitwa anaenda kwa baba, maana anasema labda ni baba ananiita. Baba anamwambia hapana, nenda kalale mwanangu. Anaenda analala tena. Anasikia ile sauti, kuna kitu Mungu anataka. Leo nataka nikwambie, kuna wakati Mungu anakuita si kwa sababu apitie watu wengine. Anatumia sauti ya kuileta kwenye Yako ili wewe ukasimame kuwafaa watu ambao Bwana anakusudia wayashinde mambo yasiyowezekana. Yes. Haleluya. Na usipojua hiyo itakutesa. Unaweza ukang'ang'ana na dini au madhabahu fulani, kumbe sipo hapo ulipoitiwa. Bwana anataka watu waliosimama katika moto uliowaka.
Hallelujah.
Sema amen. Using'ang'ane, usifunganishwe na kitu ukasema hapa baba aliniacha, sijui babu aliniacha, sijui. Kuna mahali ambako Bwana anataka usimame. Nani Samueli anaambiwa, mimi nakuita wewe. Mungu anaweza kukuita wewe, hamuiti mtoto wako. Anaweza kukuita wewe, hamuiti baba yako. Anaweza kukuita wewe, hamuiti mama yako. Ndio maana ile imani ya muunganiko wa koo ifike wakati tuachane nazo, tusimame kila mmoja na msimamo wako. Mungu anataka wewe ndiye aseme na maisha yako, na ndio maana Eli hajasikia sauti, anasikia sauti ni Samueli. Samueli ndiye anaambiwa wewe ndio nimekuchagua wewe. Sinaeleweka? Sema amina. Sauti inaenda, anaambiwa tena, anasikia sauti inamwambia Samueli, Samueli. Anasema niko hapa. Anaenda anamwambia baba yake, mara ya kwanza, mara ya pili, baba anagundua siri, mbona nataka anisumbua huyu kijana? Akajua bila shaka Jehova anamuita, akampa maelekezo, ukisikia sauti hiyo sema mtumishi wako anasikia. Kuna mahali Mungu anataka kuinua hivi, na nikwambie ibada ya leo, watu wengi wazoea mpaka tuwe kupeperusha vitoi sasa hivi. Hii imekuja automatic, kuna watu Mungu anawataka. Na nataka nikwambie, ibada ya leo utaiandika kwenye diary yako. Ibada ya leo utaiandika. Narudia, ibada ya leo utaiandika. Na ndio maana Mungu anatupa ujumbe, kuna watu anawaita. Sio lazima ukawe mhubiri, sio lazima ukawe mwimbaji, sio lazima ukawe nani, lakini Bwana anataka usimame kwenye zizi lake sawa sawa. Yes, amina. Eli akamwambia, ukisikia sauti hiyo sema mimi hapa, mtumwa wako anasikia. Lakini jambo la msingi ni nini? Biblia imeandikwa neno la Mungu wakati huo lilikuwa active, sio makanisa. Naomba usome, ndio nataka hivyo point. Huku nimeenda tu, huko mbele nimeenda. Na mimi sitaki kugusa sehemu za watu, kila mmoja na anga lake. Sema amina. Lakini kuna mahali unaweza ukasoma.
Mstari wa 4. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
Sio hapo, mstari wa 3 soma.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Anzia mstari wa 2.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake,
Eli alipokuwa amelala mahali pake,
tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka
macho yalikuwa yameanza kupofuka
hata asiweze kuona,
hata asiweze kuona.
na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Ndiyo, taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Na Samueli
Ngoja nikwambie, kuna taa kama hii inawaka kwenye kamera na kuna taa ya Jehova. Kwa nini unaona maisha ya watu wengine yanaharibika? Unaona kuna watu wanatembea gizani katika ulimwengu wa roho. Adui ameenda amezima nuru yako. Sema amina. Na mimi nataka nikuhakikishie leo nuru yako Bwana aiwashe upya. Mtu yeyote aliyo gizani haonekani wala haoni. Yaani wewe unaongea kama watu wanaona unatukana. Unaongea watu hawaelewi. Unasema watu hawasikii. Kwa nini? Taa imezimishwa. Sasa Biblia inasema taa ya Mungu ilikuwa bado haijazima. Na kwa sababu taa ya Mungu ilikuwa haijazima, ndio maana Mungu bado alikuwa anamsubiri Samueli wakati wake utimie. Sema amina. Nikueleze, taa ya Mungu juu yako haijazima. Hata kama kuna magumu umeyapitia, hata kama kuna makwazo umeyapitia, hata kama kuna kuchoka unapitia, narudia kukuambia taa ya Jehova haijazimika juu yako.
Haijazimika bado. Mwambie jirani yako, taa ya Mungu haijazimika bado. Haleluya. Taa bado haijazimika. Endelea.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
Akamwita Samueli. Akasema, umeenda mbali, kuna kitu nakitaka. Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Namba moja, mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya nani?
Ya Eli.
Na nikuibie siri, kutumika ni muhimu sana. Kumtumikia Bwana ni muhimu sana. Muulize jirani yako, hivi kweli unamtumikia Bwana? Hata sauti yako yenyewe inaonyesha mwenyewe hutumiki. Maana unaongea kuna uhakika. Mtoto Samueli anapata neema kwa sababu alikuwa anamtumikia nani?
Bwana.
Yaani mtu anayemtumikia Bwana, kuna njia nyingi za kumtumikia Bwana. Unapokwenda ukawashuhudia watu matendo makuu ya Jehova, umemtumikia Bwana pia. Unaposimama ukaangalia mapungufu katika nyumba ya Bwana ukasema na mimi narekebisha hapa, umemtumikia Bwana pia. Unaposema nataka niimbe, umemtumikia Bwana pia. Kuna kumtumikia Bwana kwa namna nyingi sana.
Amen.
Leo ninaona kama daktari specialist ameingia kwa watu ambao magonjwa gani yanakuwaga na kazi kufunguliwa, yani kutibiwa mpaka mgonjwa ashikwe kabisa afungwe. Yani kuna magonjwa yani mtu ni sawa na labda mfano tu haraka haraka kumkamua mtu kupasua, huwa mpaka uwe na moyo. Acha sindano kuna watu wengine wanavumilia japokuwa hata sindano, lakini kuna huduma kufanyika mpaka mtu anajiuliza mara ni kama zipi hizo? Yani operation, mama anasema operation. Kuna watu wanasema operation, wanambia tu pasua daktari, hamna shida. Yaani leo ninaona Mungu amekuja kwa viwango vya tofauti. Yaani kuna namna ambavyo Mungu anataka kuwafanya watu leo. Yaani hata uwe uelewagi neno leo utaelewa. Uwe hauguswagi leo utaguswa. Yaani hata ungekuwa sema hivi mimi ni nganga, leo nganga linaisha. Ametuma malaika mkorofi kumaliza kazi. Sema amen. Mtoto Eli akafanyaje? Anzia mbele ya Eli.
Mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Hicho ndicho ndo nataka. Neno lilikuwa adimu.
Adimu.
Sasa neno ndio hapo niliwahi kufundisha neno tofauti na maandiko. Wengi sana neno la Bwana, yani maandiko. Neno lililohuishwa, lililokuwa na uhai sahihi. Sema amen. Anasema neno lilikuwa adimu. Ukisoma Biblia hapa ukisoma hapa utaona kwamba ili andiko liko kwenye kitabu gani? Samueli wangapi? Samueli wa kwanza sura ya ngapi?
Wa kwanza.
Ya 3. Huku nyuma kuna vitabu vingapi? Wasomaji wa maandiko na Biblia. Kuna vitabu vingapi huko nyuma? Mbona mnijibu? Vitabu vingapi? Kuna vitabu 9 anasema. Kwa hiyo hivi vitabu 9 maana yake sio kitu. Maana yake anasema neno lilikuwa adimu. Lakini akaenda baada akasema hakukuwa na mafunuo dhahiri.
Yes.
Dhahiri inasimama kwenye nini? Jamani wapendwa, mbona mnani unasema huyu anasema kamili What? Kila mtu anaelewa. Wewe unasema uhakika.
Wazi, wazi.
Huyu anasema uhakika. Ni nini? Wazi wazi. Ambacho hakina fumbo wala. Anasema hakukuwa na mafunuo dhahiri. Si kwamba hayakuwepo, Yalikuwepo lakini sio. Lakini hapa anasema neno lilikuwa adimu. Ila huku ukisoma vitabu vilikuwepo, Musa ameshapita. Ila kwa wakati huo Samueli anasimama dini, yani watu walikuwa wanaendelea kuabudu, wanaendelea kuimba na kusifu, lakini ndani yake hakuna neno. Watu wanapiga hakuna neno la Mungu, ni mboyoyo tu. Haina tofauti na mtu akasimama badala ya kukutafutia ukombozi wewe, akazungumza maisha yake, akasema mimi nilikuwa Marekani, akasema mimi naweza kubadilisha suti kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, inatusaidia nini? Ndio maana yake hakuna neno dhahiri. Sema amina. Hayapo mafunuo dhahiri, hayapo. Wanapiga wanasema basi nendeni, tutaonana Jumapili tena. Lakini watu wamefungwa na giza, watu hawana msaada, wanalia, hakuna wa kuwasaidia. Biblia imeandikwa neno lilikuwa adimu, lakini si kwamba watu walikuwa hawahubiri, walikuwa wanahubiri, lakini hawana neno ndani yao. Si kwamba Biblia haikuwepo, ilikuwepo, lakini neno lilikuwa adimu. Nani asimame aubebe mzigo wa watu wengi? Nani asimame aliye kwa ajili ya watu wengi? Nani ajitoe kwa lolote kwa ajili ya watu wengi? Hawakuwepo. Watu walijipenda wao. Hakuna aliyesimama akasema niko tayari kwa lolote. Akeshi. Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu. Si kwamba ibada zilikuwa hazipendi, ibada zilikuwa ibada zipo. Kunaweza kuwa na ibada lakini ndani ya ibada neno likakosekana, na wala mafunuo dhahiri yasiwepo. Mtu akasema, akazungumza vitu ambavyo vimekuwepo, hakukuwa na ufunuo dhahiri. Hakuna aliyesimama akaubeba ufunuo ulio dhahiri. Ndio maana hapa kuna wakati mtu anakuambia nimezunguka sana, lakini tatizo lilikuwa bado. Kwa nini? Amekosa ufunuo dhahiri. Mtu anakuambia fanya hivi, mwingine anakuambia wewe funga tu, nenda mlimani kafunge na kuomba, maliza siku 7. Hiki anachokisema sio ufunuo, ni tabia, ni mazoea aliyoyaona. Kuna kitu kwa amezoea kwamba wewe shika kalili kitabu hiki, matatizo yamekuandama, soma hiki kitabu. Waraka wa Yakobo 5 mstari wa 15, soma hiyo. Umeenda kwake umemwambia baba, kuna mapito yananijia sana. Jana nilikutana na hiki, juzi nilikutana na hiki, nilikutana na hiki, kwa sababu ya uzoefu wa maandiko alionayo kichwani. Soma kitabu cha Yakobo 5:15. Naweza kufungua na tusome. Unaposoma anakwambia basi hilo neno kaa nalo, kariri hilo neno. Unapolala lisome, unapoamka soma. Hii hajapewa ufunuo, ila ni mzoefu. Ni mzoefu.
Watu. Yaani watu walipokutana na ufunuo uliwaacha huru. Hata Mafarisayo na Masadukayo kwenye ufunuo waliachwa huru. Sema amina. Ufunuo, Yesu anapata ufunuo wa kutengeneza tope kwa mate na kumbandika kipofu kwenye macho. Wapendwa, ingekuwa leo, naombeni majibu kwenu. Atoke mtumishi leo atengeneze mate, tope la mate, alafu amwekee kipofu kwenye macho. Kwanza atasema sijui kwa sababu haoni ndiye anamfanyia hivyo. Si ni kweli jamani? Ni kwa sababu haoni ndio maana anamfanyia hivyo. Sema amen. Hii ni kwa sababu haoni. Lakini Yesu ametengeneza tope alafu anamwekea hapo. Anamwambia nenda kanawe. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Wengine leo watumishi wengi wanakopi kopi, akisikia ka ufunuo kama mtu amekafanya na yeye anainuka nao. Akisikia kuna jambo Mungu ametenda na yeye anainuka nao. Hakuna mafunuo dhahiri. Wengi wamebakiza oda ya kukopi mafunuo. Akisikia kuna hiki na yeye amekikopi hicho anatembea nacho. Mafunuo dhahiri yanamwendea mtu katika kusudi sahihi na kwa mtu sahihi na saa sahihi. Nikwambie, mafunuo sahihi yakija, hata kama ugonjwa umekaa kiasi gani, goti litanyoka tu kwa jina la Jehova. Nani akumbuke makofi Mungu amuone mahali alipoketi? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jamani, sema amina. Leo ninauona ufunuo dhahiri juu ya maisha yako. Leo ninaiona taa inaangaza maisha yako wewe. Ufunuo dhahiri. Ufunuo dhahiri. Haupo, haukuwepo. Watu walibaki wanapapasa hivi. Ndio maana leo ukimwona mtu ana, yani kuna watu wanakuja na anakuja nayo chumvi moja kwa moja. Ninayo baba, ninayo chumvi, yani anazo zimejaa, ziko 20. Omba. Ni sawa. Lakini je, ni ufunuo au ni kukalili? Sema hivi. Umekalili au ni ufunuo? Ufunuo unaweza kujirudia mara mbili mara tatu kama Bwana amesema. Ufunuo. Na mimi nasikia wingu la ufunuo linakuja kwako leo.
Amena.
Nasikia neema ya ufunuo inakuja kwako leo. Kuna wakati Mungu anakupa ufunuo kama dozi. Kama dozi. Mtafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mpaka mkamilishe kazi yenu. Huenda ni mali, huenda ni mafuta, huenda ni nini. Lakini si kwa wewe kusikia msukumo kwamba ninaonaga wanabebaga futa unaondoka nayo. Sema amina. Ufunuo, ipende sana oda inayotoka kwa nabii. Nabii ndiye amepewa mamlaka ya ufunuo.
Amen.
Haya makofi ya watu wachache wanaonielewa. Na mimi nataka nikwambie leo ni leo. Asema kesho, msema kesho ni mwongo. Asemaye kesho ni muongo.
Amena.
Na leo ndiyo taa yako inaenda kuangaza. Hata kama, sikia, hata kama kuna shikanguo limekamata, taa inaangaza, ngoma itaonekana. Mahali walipotega nyoka, taa inaangaza. Unaweza kusema amina? Ufunuo dhahiri.
Ushuhuda unaokuja nyuma. Kuna wakati tuliomba, sikumbuki ilikuwa ni nini, tuliombea nini, lakini tuliomba kwa sababu ya kupambana na vitu ambavyo viko nyumbani, viumbe ambavyo vinakuja kwako lakini vya kishetani. Nakumbuka tuliombea sijui kwa mapaka. Kwa hiyo wakafa paka wanne. Yule akafa paka mmoja. Sijui na nani na nani na nani na nani. Ufunuo. Mimi nimewahi kuombea maji, nakumbuka. Nimewahi kuombea maji siku za nyuma kidogo, na nikaelekeza kumwaga, kuvunja vitu. Walipokwenda kumwaga vitu vilivyokwenda kulipuka ni vya maajabu sana. Lakini kuna wengine mpaka wadudu wa kawaida tu waliweza kung'oka. Nikueleze, neno la Mungu linapokuwa limepata kuhuishwa likawa hai. Ndio maana ninamshangaa mtu ambaye anasali sauti ya nabii hapa, lakini mnyonge na mwoga. Na waheshimu mtu anayesimama hapa, lakini alishaota ujasiri usiokuwa wa kawaida. Anasimama mahali popote na anaeleza chochote, na yeye anasema mimi nitakufa saa Bwana akiamua, sio mwanadamu ametaka. Hata wajipange kwa namna gani. Kwa nini? Ufunuo dhahiri uko mbele yako. Ufunuo dhahiri. Hebu soma. Soma huo mstari.
Mstari wa kwanza bado naendelea nao. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Lilikuwa adimu. Jamani, kitu adimu ni kitu ambacho hakipatikani kwa haraka, hakipo. Adimu, juzi juzi umekuwa adimu, umeme ukatoa ukapatikana ikawa adimu. Mikono watu akili zinakaa sawa. Umeme adimu, yani umeme tu adimu, kulikuwa tunakimbizana. Nakumbuka hapo ofisini walifunga, hamna kazi, nunua kwenye simu, hamna. Unanunua unapata. Adimu. Kitu chochote kinapokuwa adimu, adimu. Sasa bora kuwe adimu kwa nani, kwa mambo mengine, lakini sio vitu muhimu. Yaani sukari ikawa adimu, umeme, mafuta yakawa adimu. Hivi vikiwa adimu vinaleta gharama kwa maisha ya watu. Neno likiwa adimu, mtu akai ibadani akatulia, ni usingizi tu kila wakati. Ni huyo hana neno. Yaani baada kikaa ni mavamizi yanakuja ni tupu hivi. Utashangaa tu kitoto tu anataka. Unasinziaje kwenye ibada kama hii? Neno lipo kweli au ni adimu? Hamwezi kunijibu. Kanitazama nasinzia. Neno liko hai. Unasikia kwanza kuwashwa. Jamani, Biblia imesema neno la Mungu lilikuwa adimu. Sio maandiko wala sio Biblia wala sio wachungaji wala wakina Eli walikuwepo, lakini neno ni jamani, niwaeleze hata leo, niwaeleze neno sio aliko, neno pia ni adimu, linapatikana kwa watu wachache. Unaweza kupiga makofi yakaeleweka. Sio kila mtu anaweza kuwa nalo. Na hata leo utambue, sio kila mtu anaweza kuwa na neno la Jehova. Ndio kuna mtu ukienda kwake, hata kama umekwazika, umechoka, ukiondoka unaondoka umefarijika. Uongo kweli?
Yeah.
Yaani kuna mtu hata ukisikia makwaruziko ndani ya moyo unasema nimwendee Hilda mara moja, au nimwendee nani? Unasikia nimwendee mama Godi au nimwendee nani? Au unajiuliza na hii mtu akupipita, sio kila mtu anaweza kumwambia mtu. Kuna watu kabisa huko kanisani anachagua mtu kumwambia hili neno ni zito, nimwambie nani? Yaani kuna mtu ukienda kumwambia badala ya kupona anatoka huko, yaani anachomoa na kucha hivi, anakuwa kama chui. Unamwambia mimi nasikia moyo wangu Choka kwa sababu moja, mbili, tatu, anafanya hivi vyu, yanatoka. Akirarua mimi nishamwambia mimi yaani akitoka hapo umeisha. Ukienda kumwambia unajua mimi naona kuchoka hii kazi. Yeah. Akichomoa makucha hana neno linalofaa kwa wakati huo au kwa eneo hilo. Kuna mwingine neno lake linafaa kwenye machungu, ndio neno analo. Sikiza, Biblia inasema neno la Mungu, sio neno kama neno la ni neno la Mungu. Lakini maneno mengine yalikuwepo, ila la Mungu lilikuwa ni adimu. Kuna mtu, si watu wote wana neno la Mungu. Yaani kuna mtu ukitaka kuumbea unajua sasa hebu nikapime umbea kwa nani? Yaani kuna mtu mwingine unajua sasa huyu umbea kwake ni full. Umeenea. Anajua kupika, anajua kuandaa, anajua kuweka. Kuna mtu ukitaka kwenda kusema kuna mtu unajua ushauri wa biashara nani? Yaani kuna watu wanasema kwenye ushauri wa ndoa nani? Ushauri wa biashara nani? Ushauri wa kusoma nani? Nikienda kumshaurisha kuhusu elimu anaweza kunisaidia zaidi. Unapiga huko unasema Mama Johnson. Mama fulani. Lakini kuna mtu unasema nikienda kutafuta maneno ya uchochezi na yapata kwake. Yaani mfikie tu. Halafu washe kidogo. Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu. Lakini watu walienda kanisani na watu walifanyaje? Walitoka, lakini neno la Mungu halikuwepo. Sema amina. Maana yake walienda na walitoka bila neno la nani? Kuna mahali ukiingia, yani kuna ibada na nyinyi mtakuwepo hapo wachache. Yaani kuna ibada ukiingia ukitoka unaona kama Mungu amekufungua upya. Unaona kama yaani unaona kama umezaliwa upya. Unaona kama kuna kitu kamba fulani zimekatika katika. Yaani unaona kama kuna mahali fulani umetoka umeingizwa kwenye jiji fulani, umeona mambo mapya yaliyoko chini ya jua. Yaani neno linakufanya utambue kumbe mashetani hayaniwezi, wale waganga hawaniwezi, hakuna nini weza, ni umedharau. Yaani hata ukikuta umevunja manazi unasema kwenda. Havikutishi na wala havina nafasi. Biblia inasema neno la Mungu, kinachofanya hayo yawezekane, neno linapokaa kwako. Yaani mtu yeyote mwenye neno hababaishwi wala hababaiki. Mtu yeyote mwenye neno haogopi wala haogopeshwi. Hata ningemwona mchawi anapita anasema neno, maana neno ni Yehova mwenyewe ndio yuko ndani yake. Hiyo unaivunja, jaza makofi. Sikiza. Na hii inanipa kutambua, ukimwona mtu muoga muoga hana neno. Ukiona mtu anasema hivi akisikia tu sasa, Mungu wangu. Nimeongea hivyo, Abi amecheka kweli kweli. Nikakumbuka kinachofanya juzi juzi nyumbani pale, tukiwa tuko nyumbani wote, akaja mtu ni mpendwa wa siku nyingi kwenu, siku nyingi hayupo, lakini mnafahamu baadhi ya watu, ana siku nyingi haonekani kabisa. Sasa akaja bwana, tukasikia geti na gonga, kaenda kufungua by saa 2 kama saa 2:30 hivi. Rozi ametoka huko, maana aende kufungua ni Rozi, katoka huko mbio mpaka ajigonga ukutani. Ni nini? Tukasikia tu. Sasa yeye amegonga mlango, baada akufungua yule aliyesimama mlangoni akaanza. Anasema anasikiliza labda kuna chochote. Ndio. Hata anakimbia na hapa. Nini? Kuna mtu, si kuna mama fulani hivi sijui. Sasa ni tulikuwa naye maeneo ya zamani. Na hata hapa aliwahi kuja. Lakini ana siku nyingi. Nikasema nani? Nikasema labda ni watu labda. Nikasema hebu achana naye. Labda ni kwa jirani pale. Nikasikia mchungaji nisaidie. Mchungaji saidie. Nikaenda, kulikuwa na maji ya maombi haya. Kuna mtu ameyachukua, alikuwa ameyaweka, akasema nitunzie. Nikaenda nikachukua, sikumuombea, nikachukua ile maji.
Kumwagia. Kumwagia chini. Nikaenda ndani. Baadaye akasema amenyuka. Akaja akasema nisamehe tu baba. Akaanza kulia, baba nisamehe. Kwanza mimi ni siku nyingi. Halafu nakuja kwenye matatizo tu. Basi ni nini imekutokea? Akaanza kumsimulia, ilikuwa hivi, ikawa hivi, nikawa kwa dada yangu huko na nini. Nikaona ile hali ya zamani, naona liko tofauti. Na najua sasa msaada wangu unapatikana wapi, lakini naona anazidi kuharibika, anazidi kuharibikiwa. Ndipo nikaona nikimbie nije kwako. Sasa akiwa njiani ndio inazidi, anapapa moto. Sasa akafika sasa anagonga kiki. Sasa unajua bila kufungua roho ya kufungua nakuta mtu amesimama. Rose akaona hapa cha kunisaidia ni nini? Anaondoka naye. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu. Maandiko yapo, yalikuwepo, lakini wakati huo neno lilikuwa adimu. Hata leo neno ni adimu. Sio kila mtu neno la Mungu analo. Nimekwambia kuna mtu ana neno la uongo, kuna mtu ana neno la uzushi, kuna mtu ana neno la machungu, kuna mtu ana neno la nini, kuna mtu ana neno la umbea, lakini neno la Mungu ni adimu. Sio kila mahali utaenda, sio kila mkusanyiko utakuta fanya shangwe haleluya, tutaimba na Bwana halo, ukafikiri na hapo kuna nini? Kuna neno. No. Ni adimu. Sio kila mtu anaweza kusema toka ikaondoka. Ni adimu. Sasa wewe kila mahali tu imba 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 imba, ni adimu. Masifa yapo, mashangwe yapo tu, ila neno dhahiri, neno na ufunuo dhahiri adimu. Mtu akwambia hivi, kuna ufunuo dhahiri. Bwana anasema mwambie akifika kwenye mlango leo asimame. Akishasimama atanyosha mkono. Akinyosha mkono mwambie aushushe, mimi nitakuwa nimetenda. Huo ndio ufunuo. Ukienda ukatekeleza, matokeo ya haki yanakuja kwenye maisha yako. Sema amina. Sio kwa sababu kuna mtumishi, kuna mtu aliombewa akaambiwa shika hiyo, shika hiyo nguzo, shika, utauona utukufu. Ule ni ufunuo wake, utauona utukufu. Na kweli akashika, akaona nini? Utukufu. Haya, mtumishi mwingine hana ufunuo, kazi yake yeye ni kukopa. Akisimama tu anasema yes, haleluya. Unauma kifua, kamata nguzo, kamata. Mtu anasema kweli, kamata, kwambie unajisikiaje? Bado baba, kamata, yes. Amekopi mahala, sio ufunuo dhahiri. Sema amina. Leo nataka nikwambie maisha yako, maombi yako, taa bado inaangaza maisha yako leo. Sema amen. Naona ukurasa mpya. Naona neema mpya. Ufunuo dhahiri. Mimi kuna mambo tunafanya wakati mwingine mtu anashuhudia unabaki unajiuliza sasa, yeye unasema hivi ni nini? Yaani kuna matukio Mungu amefanya, ukirudi katafakari unasema basi wewe ni Mungu tu. Muulize Mama Godi amekaa, karatasi inakuja. Pa! Imetoka wapi hajui. Inapepepe inakuja mpaka alipokaa chini. Pa! Anaiangalia. Na imekuja na wingu kama kaupepo fulani kakimbunga na kama nyunyu manyunyu kidogo kameleta karatasi. Jamani, hivi vingeandikwa watu wangejifunza miaka ijayo. Ushuhuda sio ungedumu milele na milele. Amekaa nyumbani kwake, amekaa nyumbani tena, anasikia sauti anamwambia nenda nje. Anatoka nje anakaa, ghafla anaona kama upepo fulani na manyunyu kidogo inakuja, alafu ghafla inakuja karatasi mpaka hapo chini, anaifungua anakuta majina ya watu wanaowajua na sio wajua, waliopo na ambao tayari shatangulia. Lakini anaishika hivi, anasikia inampiga shoti mkono wake. Aha, huyu anachukua maji anaiwekea hela, fedha, noti ya shilingi 10,000, anaiweka kwenye pochi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakwenda kugusa.
Chukua kilichopo, anakuta nyoka, nyoka anakuja anavaa mkono wake. Ni nini hicho? Ndio maana wasio na elimu ya kiroho wanasema hamna kitu kama hicho. Huo ni uchawi wa kupita kawaida. Wala usiniambie. Umeniambia kitu gani? Unasemaje? Anaombewa mtu vitu vya ajabu vinamtoka. Mtu anasema hamna bwana. Hivyo vitu acheni bwana. Nyinyi mnapigwa machangara macho. Nyinyi wengi utakuta maneno mengi mnadanganywa. Oh, ni kwa sababu unamwambia kipofu mwenye macho. Yesu alisema nileteeni vipofu wenye macho. Yaani ana macho lakini haoni. Unamwambia kipofu mwenye macho. Unamweleza mtu kitu ambacho wewe umekishuhudia ila yeye hajashuhudia na haoni. Alafu ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kumwambia mtu amekunywa maji yale, anasikia chura analilia kwenye koromeo. Inaingiaje akilini? Ataishia kuambiaje? Nyinyi bwana kaeni huko huko. Bwana, hayo mengine msiniambie bwana. Nyinyi mnamalizana nao wenyewe huko huko. Mimi usije ukaniingizia akilini mwangu. Siku moja nikakwambia ni kesi kubwa kumshuhudia mtu ambaye yeye ana ufalme wake na amejitengenezea mazingira ya kushinda. Kwa sababu unapomshuhudia, hata kama ni mume wako, unapomwambia matendo makuu ya Mungu, kuna wakati akili inakuja inamwambia anataka kunishinda. Yaani yeye anachokidili nacho ni kukushinda wewe. Na wewe unamwambia ili kumuelimisha au kumuelewesha, ila yeye amejitengenezea mazingira ya kushindana, iwe kwenye boma, iwe kwenye kazi, iwe maeneo yoyote. Wewe unamwambia kama kumpa habari njema za ufalme wa Jehova, ila yeye anaona kwamba ametengeneza kushindana ndani moyoni mwake. Kwa hiyo unapoleta ile ya Musa na nyoka za Misri, Musa anaiachia nyoka chini kwa ajili ya ushuhuda. Mungu anamwambia ni ishara. Farao anasema aha, ngoja nishindane naye. Si ameleta moja, mimi nazitengeneza nyingi. Waganga fanyeni kazi, ya zinakuwa utitiri hapo. Jamani, kabla ya Musa yeye alikuwa hajafanya. Amekuja kufanya kwa sababu hiyo nyoka ya nani? Na Musa ameiweka nyoka chini kwa maagizo ya Mungu, maelekezo ya Mungu, iwe ishara, ili wana wa Israeli wakiona waseme basi huyu kweli ameambiwa na baba tuondoke hapa. Kuwaelimisha kama ishara. Lakini Musa anaiweka chini ni kushindana. Farao anasema basi yeye ni kamoja, mimi natengeneza nyingi. Waganga fanyeni kazi. Nyoka zinamwagika nyingi, zinaanza kuzunguka hivi. Alafu Mungu anasema bado mimi niko juu yako wewe. Sasa naanza kula moja moja hizo nyoka zako. Nyoka ya Musa ikaanza kuwa ina meza moja moja, inaisha mpaka zote za Musa zikaisha. Kwa nini? Atanishinda. Kuna mtu anamwambia mambo mazuri kwamba hugo ni mgonjwa, ana hali mbaya, ameparalyze, au wakati mwingine ana ugonjwa wa kutisha. Mwambie sasa, unajua tatizo lako hili ukiombewa linapona. Mnaanza kutafuta, hamna kitu kama hicho. Mimi bwana hapana. Unapozidi kumpa shuhuda, kuna mtu alikuwa na tatizo kama hii, kuna mtu alikuwa na hiki, anazidi. Unapozidi kumwambia anazidi kuelewa, mwisho anasema huyu anataka kunishinda, mwisho atanishinda. Kwa hiyo anasema bana, mimi maneno yenu hayo msiniambie tena, niacheni mimi kama nilivyo. Anachokitengeneza ni mazingira ya kushinda. Kumbe anastahili kukusikiliza wewe kwa sababu unalo neno. Wapendwa mlioko hapa, ninyi mnalo neno la Jehova ndani yenu. Jamani, narudia tena, ninyi mnalo neno ndani yenu, hamko watupu. Hebu jaza makofi Bwana, sikia sauti yako inasema amina. Sema amen. Ni kushindana. Kwa kuna mtu ukimwambia unajua, okay, anajua huyu anataka tu anataka anishinde. Kwa hiyo anatengeneza mazingira, anayo imani yake, aidha dini yake, ameshafundishwa, ameshahakikishiwa, yaani huko. Kwa hiyo unapoanza kumwambia anaona huyu anataka kunishinda yeye. Kwenye boma washatangulia kufanya kwa sababu nyinyi mnadanganywa, mnatapeliwa, mnafanyaje? Unapoanza kumwambia ule ukweli ambao unaujua wewe, anaanza kuona anataka kunishinda huyu. Yaani yeye ametengeneza kushindana, wala mtafuti suluhu. Na kuna wakati mwingine mimi zamani wakati naokoka nilikuwa ndo kazi yangu kwenda kutafuta watu wa kubishana nao. Yaani mimi ndio nilikuwa nazunguka natafuta. Na Kuna watu, kuna imani fulani hivi wenyewe wanafundishwa maandiko, ni kazi. Anaanza kuambia Biblia imeandikwa twende namba 7. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuwatafuta hao. Kiongozi wa kiroho akaniambia unapowatafuta hao unakosea. Sasa kazi yetu sisi sio kubishana na hao. Na hao wanajiandaa kubishana. Yaani wao wanasomea kubishana. Yaani hutamshinda. Ukileta andiko analeta andiko. Twende Kumbukumbu la Torati, naye anakuja Walawi. Twende Mambo ya Nyakati, anakuja Mathayo. Yaani yeye ana maandiko ya kukushinda. Na akikushinda anataka sema, hey, anafikiri atanishinda mimi. Mimi yamejaa hapa. Kwa hiyo hakuja kukuelimisha isipokuwa kushindana. Neno la Mungu lilikuwa adimu. Unakutana na watumishi ambao kazi yao ni kushindana, hawana neno la Mungu. Mwingine wako humu mtaani wanashindana na Nabii Niko. Hiyo huduma imekuja hapo juzi juzi, wamefikia ni kushindana. Mwingine anaona mtumishi pale za mtu yule, na nataka nishindane naye. Biblia inasema neno la Mungu. Neno la Mungu kazi yake ni kuwafungua watu, ni kuwaponya watu, ni kuwaweka huru watu, ni kuwapa ushindi watu, ni watu kutambua hili baya na hili jema, watembee katika nyayo hii. Leo hii hata kama unamwelimisha mtu mambo ya kiroho ukamwona haelekei, achana naye kwa sababu amejiandaa kushindana na wewe. Usifikiri utamshinda kwa sababu yeye kazi yake, wewe unatafuta, unampa neno la Mungu, lakini yeye amejiandaa kushindana na wewe. Atakwambia hamna kitu bwana. Yaani anachotafuta ni kukushinda, wala si kuelewa. Neno la Mungu lilikuwa adimu. Wapendwa, nataka niseme maneno haya. Niseme maneno haya. Naomba tumalizie kitabu cha hicho hicho cha Samueli sura ya 10. Naomba nimalizie mstari wa 10. Soma. Nimalizie hapo tuende kwenye maombi. Neno lilikuwa adimu. Yaani kuna mtu amepewa upako, amepewa neno, amepewa nguvu, amepewa ufunuo. Amepewa ufunuo, amepewa nguvu. Anaweza kubadili matokeo. Maana neno ndiyo Kristo. Unaposikia neno la Mungu lilikuwa adimu, maana yake Mungu hakuwepo hapo. Ndio maana yake. Kwa watu walisali lakini Mungu hayupo. Neno la Mungu lilikuwa adimu. Hawakuwa na upako, hawakuwa na neema, hawakuwa na nguvu. Yesu Mungu hakuwepo. Maana neno ndio Mungu mwenyewe. Unaweza kusema amina. Nisomee.
Nasoma Samueli wa kwanza 10 mstari wa 10. Basi walipofika Gibea,
Basi walipofika Gibea,
tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
kikosi cha manabii wakakutana naye.
Kisha roho ya Mungu ikamjia kwa nguvu.
Jamani sikiliza, roho ya Mungu ikamwijia kwa nguvu, sio kidogo, yani ikamwijia kwa nguvu. Na mimi ningependa leo roho wa Mungu ashuke kwako kwa nguvu.
Amen.
Makofi haya ni dhaifu sana. Roho wa Mungu akamwijia kwa nguvu.
Amen.
Sikiliza, Mungu amenipa ufunuo. Wakati huu ni wakati neno lake likae kwa watu, neno lake lifanye kazi kwa watu, neno lake libadili watu, neno lake liwainue watu, neno lake liwape kushinda watu wake. Na mimi nasema neno la Mungu liije kwako kwa nguvu. Roho wa Mungu aje kwa nguvu. Rudia huo mstari, tu ni mmoja alafu nataka nitoe ufunuo.
Narudia tena. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
Walipofika Gibea, kikosi cha manabii wakakutana naye.
Kisha roho ya Mungu ikamjia kwa nguvu.
Basi roho wa Mungu ikamwijia kwa nguvu. Na hili nikwambie, sio kila mtu ana roho wa Mungu. Tukajifunza. Sio kila mtu ana roho wa Mungu. Wengine wana roho mchafu. Wengine wana roho ya mashetani, wana roho ya mizimu. Wengine walimchukua roho kutoka kwenye yale maagano ya Masare. Walipopeleka maziwa kuna kitu walikitoa pale. Walipopeleka nyama kuna kitu walikichukua pale. Lakini kuwa na ile roho haimfanyi asijue maandiko. Anayajua maandiko, lakini roho Hayuko kwake. Si inaeleweka? Yaani kuna mtu anajua maandiko lakini hana roho wa Mungu. Hebu malizia. Zamani walipomuona
Jambo hilo kwamba natazama huyu anatabiri pamoja na manabii.
wakashangaa, mbona huyu naye anatabiri pamoja na manabii?
Ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo
Watu wakasemezana, jamani, kitu gani hiki sasa?
lililompata mwana wa Kishi?
Amepatwa na nini huyu mtoto wa Kishi jamani?
Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Jamani, maajabu. Na Sauli leo ni nabii. Hebu mpe makofi Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usishangae watu wakakushangaa wewe. Watu wasema na mbuya naye anaomba. Hii dunia imeisha. Dunia imeisha. Mbuyu anaomba na yeye. Nimemsikia eti na yeye anaomba. Hii. Na yeye amepata. Watu wakikuona na nataka nikwambie, mabadiliko ya imani yanapokuja kwako lazima yawashangaze wanaosikia. Iwe kwenye baraka, iwe kwenye ushuhuda, kwenye ushindi, lazima yawashangaze. Hata mimi walisema na huyu na yeye eti ni mtumishi jamani. Ya, na yeye eti ni jamani, dunia hii eti na yeye ni mtumishi. Hivi umemwona yule bwana? Wakati ule unatembea na Biblia. Na yeye sasa siku hizi anaomba, anaenda. Wengine tunashangaza mpaka wokovu. Eti na yeye ameokoka, Mungu wangu. Na huyu. Sasa leo ukishangaa, watu wakushangaa wanasema, ndio kanuni. Na Salome. Hii Manji. Eti na Manji na yeye anaimba. Mama Godi na yeye eti ni mwimbaji jamani. Eti na Sauli na yeye ni nabii. Na yeye eti anatabiri. Na Ida na yeye eti na yeye. Na yeye eti na yeye ni muombaji. Tumemsikia kwenye chumba chake mle anafanya maombi. Eti na yeye. Imeshangaza sana. Na Omega eti na yeye. Na Omega na yeye eti na yeye anakemea kabisa pepo. Maajabu haya. Yaani Dorini na yeye eti ni mwimbaji wa kwaya. Hii dunia imeisha. Hakuna jipya chini ya jua. Na yeye yupo. Jamani, Gerard kabisa na yeye amekaa eti kanisani anasali na yeye kabisa ametulia. Gerard kabisa tunamjua sisi. Hii dunia imeisha. Yaani mtu anaangalia vile ulivyokuwa zamani sasa hivi. Ngoja nikwambie, leo nikupe ufunuo, kila kaburi lazima lipasuke, nafsi ya mtu itoke ndani yake. Ningesikia ameni kubwa, ningesikia sauti nzuri sana. Kila kaburi iliyomeza nafsi ya mtu yeyote, Bwana anapomtaka lazima iachie. Ukiona bado, jua saa yake haijaja, lakini saa ikija lazima. Na yeye Sauli na yeye ni nabii, hawajui kwamba Roho wa Mungu ashaingia ndani yake. Na nataka nikwambie kinachoweza, najua kuna watu wengi mpaka sasa hivi huwa wanategemea mpaka ufanye hivi, yale maombi ya hivi, Baba katika jina la Yesu, ya ndio naamini amefanyiwa maombi. Nasikia kusikia sauti ikiniambia level yako wewe iko juu, na wewe sio wakula kila chakula kilichoandaliwa katika ulimwengu wa roho.
Sio kila mtu anasema njoo nikuombee na wewe ukaenda. Kuna watu wanachagua, sio kila mtu anaweza kumwekea mkono. Sio kila mtu. Kuna mwingine akisikia sasa neno lolote, yani neno la Mungu ni adimu jamani.
Amina.
Sio kila chakula masakamira. Maadamu tu kimetanguliwa. Oh. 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 Sema amen. Neno la Mungu ni adimu. Na nataka nimalizie kwa kusema nguvu ya Mungu inapokuja inakuja kwenye neno. Neno la Mungu ndio linabeba nguvu ya nani? Ya Mungu. Na mimi nimepewa ufunuo wa maombi leo. Na nataka tuende kwenye maombi. Sema amen. Nataka tuende kuomba. Na wakati tunakwenda kuomba, maneno matatu ni ujumbe mkubwa wa leo. Taa ya Mungu haijazimika kwako. Narudia, taa ya Mungu bado haijazimika. Na neno la Mungu kwako bado liko hai. Na neno la Mungu kwako bado liko hai. Lakini Roho wa Mungu anatua kwako leo. Anashuka kwako. Kama unanielewa, simama juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ningependa mlioko upande huu hapa tutafute nafasi huku. Natamani nitembee kwenye wingu hili la alipo Bwana, yote yanawezekana.